Mwaka 2023 kila mtu ana malengo yake, na tumesikia malengo ya watu kadhaa kwenye industry ya music pamoja na uigizaji na watu wote kwa ujumla. Lakini kwa upande wa Kajala, nafikiri moja kati ya lengo lake kwa mwaka 2023 ni kupata mtoto mwingine tena, kwa maana ya anataka kuitwa mama tena. Na hii ni story ambayo ametupatia mwenyewe kwamba yuko tayari kupata mtoto mwingine, yuko tayari kumpatia Paula mdogo wake. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry na niko na my brother Ricky.
Katika vitu ambavyo nikaamini kwamba duniani hapa bana kila mtu ana priority zake. Wakati Sarafina unaomba kuwa na mahusiano yaliyo imara, maana huna mahusiano imara kama Alanka alivyo, lakini mwenzako anawaza kuwa na mtoto.
Sasa mimi nimetokea wapi hapa?
Na nimewaza Kajala ni kama vile mpaka unapanga kuwa na mtoto ndani ya mwaka huu, it means kwamba tayari baba yupo, si ndio?
Una mpenzi?
Na huyo baba ka rais juzi tu kampagawisha dada yetu Kajala mpaka akaamua kumzalia huyo mtu ambaye yuko naye. Kweli?
Au je, alikuwa na mimba ya kaka?
What if? Sema hiyo noma hiyo.
Yaani unaweza ukakuta tunatengenezwa, kitu kipo tunatengenezwa. Kwa sababu kama unakumbuka Instagram walikuwa wanasema hey, Kajala mjamzito. Ila ikawa
Lakini amesema amechoka kutumia P2. It means kwamba ametumia tumia sana pa P2. It means sasa hivi sasa ndio yupo na ujauzito.
sawa, lakini pia inaweza isiwe, ila anataka tu watu wapate cha kuongea.
Isiwe nini sasa?
Asipate ujauzito.
Kajala amefikisha miaka 40 eh? Bado kidogo ana
Ya bado hivi ana 42 au?
yeah, kitu kama hicho 42. 42 anashika ujauzito.
Ligi baya.
Au?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Sasa ni mambo ya kisayansi sasa tunauliza mwanamke probability ya kushika ujauzito ni umri gani? Inabidi tumtafute daktari aweze kutuelezea hili.
Ya, lakini anashika.
Anashika miaka 40 na ngapi?
Kajala hajafika 42.
40 kafika bwana Kajala bana. 40 hajafika Kajala?
Mbona mtete mtete?
Eh?
Mbona kama
Mazoezi anakula sana mazoezi. 40 lakini kafika. Miaka 40 Kajala Masanja amefika. I'm sure. I'm sure.
Harmonize ana miaka mingapi hivi?
Harmonize mtoto wa 93 ule. Ndio kwanza ameingia 30.
Wewe mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo Kajala yuko tayari kumpatia Dada Pau mdogo wake.
Kupitia Instagram account yake Kajala ameandika kwamba anataka nisome kile ambacho Kajala amekiandika. I think now ni muda sahihi wa kupata mdogo wako Dada Pau. Hakuna kutumia P2 tena. I'm ready to be a mother again.
Awe mtoto wa kiume, mashallah.
Sasa wabongo sasa. Mmeanza na kuchagua aina ya mtoto, yani maisha haya.
Sasa si apate motherhood wa pande zote mbili.
Seriously?
Ila hata akipata wa kike it's not a case. Yeah.
Shida shemeji yetu ni nani kwa Kajala sasa hivi?
Nitaka niropokea Harmonize. Sijui ni nani.
Yatakushinda shauri yako.
Sijasema nilitaka.
Yatakushinda.
Sema anaweza akawa aliondoka na kiumbe cha Kimakonde.
Inawezekana.
Itakuwa kubwa hiyo.
Harmonize atakuwa ana bahati ya kulea watoto wake akiwa nje ya mahusiano.
Bila kuwa kwenye mahusiano na mama zao.
Kwa sababu Zukonde
Hiyo ni bahati pia. Hiyo mbaya bana, sio bahati. Bahati mbaya.
bahati ni bahati, kwa sababu mwisho wa siku ni mtoto. Mtoto ni bahati. Kwa hiyo haijalishi anatokea katika mazingira gani, inabaki kuwa bahati.
Hiyo ni bahati mbaya. Ujue mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama wakiwa na mahaba mazito kati yao. Sio isiwe
Hata mkiwa na maelewano mazuri fresh mnaweza mkalea tu, mbona? Kwa lazima uwe kwenye mahusiano. Mnaweza msio kwenye mahusiano, mnaweza msio kwenye mahusiano.
watu hufanya hivyo. Watu hufanya hivyo.
Mnaweza msio kwenye mahusiano.
Okay, watu hufanya hivyo. Kwani experience umetolea wapi?
Hapa naongea sasa kwa mujibu wa Lanka sasa ambaye ni single father.
Wewe tena kusakizia watu, yani kila mpira ukuhusu.
Lanka single father. Hata siku asipokuja ofisini unajua kabisa tatizo gani.
Amempeleka mtoto kliniki. Hii ni mbaya sana hii.
Ni mbaya sana, lakini all in all Kajala amesema kwamba yuko tayari kubeba ujauzito kwa sasa, japo hatujafahamu huyo baba ni nani, na kama ni baba it means kwamba amepatikana kipindi gani, pia ni swali lingine. Yupo katika mchakato wa kumtafuta huyo baba.
Au ndo rumors is true kwamba alikuwa na mcheat.
Rumors nini? Rumors kwamba alikuwa na mchiti. Wewe nani kasema?
Yeah. Mimi nimesikia sikia mitandaoni.
Umesikia kwa nani? Hivi ukiambiwa ujibu sasa hivi umekamatwa hapa na polisi, ukajibu hiyo shoot
Kwani rumors zinajibiwa? Rumors ni maneno ambayo yapo.
kwamba Kajala alicheat.
Alicheat. Kama alicheat it means yupo mtu muda mrefu.
No.
Au
Sema inauma sana. It means kwamba lakini pia naona kama vile Kajala hakuwa tayari kumzalia Harmonize, eh?
sema unanitafutiaga ubaya wewe.
Bana, yani hayo mambo ni
Kwa sababu kama umetoka kwenye mahusiano na mtu ambaye kwa public tulikuwa tunaona anakupa mapenzi yale ambayo wanawake wengi wanatamani kuyapata,
unajua
anaku nini unasema, kuna neno wanatumiaga wanawake lile, anakutoa su wapi, anakuspoil si.
anakuspoil. Ulitaka kusema spoil.
Jamani, jamani, jamani.
Sema ukweli ni kwamba sio kila mwanaume anayemkea mwanamke yuko tayari kuwa baba au anaweza kuwa baba.
Kwa maana hakuona HARMONIZE kwamba anaweza kuwa baba.
Kuna watu wengine unajua, no, najaribu kusema kwa upande wangu. Kuna watu wengine yani wanamspoil mwanamke vizuri kabisa, lakini they are not ready to be father. Daddy, kuna dad na father. Unajua father kila mtu anaweza kuwa baba, lakini daddy, a daddy is a special man.
Sema bongo bana. Sasa maneno ndio tofauti na wewe dadi na
No, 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 no. Yani sasa unatakiwa ujue, yani wewe unaweza ukamzalisha mwanamke yoyote. We ni baba automatically hata kama umlei mtoto wako. Lakini dad ni mtu ambaye yo ana take care mtoto wake hata kama hayuko vizuri na mama wa mtoto wake, lakini anakuwa responsible kwa kila kitu cha mtoto wake. Unajua wanaume wa siku hizi wanawaachiaga sana wakina mama kwenye malezi ya watoto.
Sio kweli, siku hizi 50-50. Zamani kupo hivyo. Sasa hivi unajua kwa nini haiwezekani?
Labda kama wewe na mzazi mwenzio.
Listen. Sasa hivi unajua kwa nini haiwezekani? Sasa hivi mwanamke usipo take care mtoto anakupeleka ustawi wa jamii. Zamani mama zetu walikuwa wanakomaa tu wenyewe, lakini siku hizi ukizingua unapeleka ustawi wa jamii tu.
Sio wote Ricky, trust me, sio wote. Yaani afu tambua kuna kina mama wengine ambao wanaona it's okay kama nisipomshtaki kwa sababu labda ana mapenzi naye bado, anategemea labda ipo siku itakuja kuwa sawa, hajui ile inamuumiza mtoto. Usitake niingie kwenye vifungu vya sheria. Tuishie hapa kwa leo.
Sarafina vipi lakini kwa 2023?
Mafanikio yangu au malengo yangu ni rangi ya nguo ya ndani. Hupaswi kuijua.
Umechoka.
Nimechoka. Rangi ya nguo ya ndani hapaswi mtu kuijua.
Ndio nakwambia umechoka na mihangaiko ya maisha.
Nimechoka na nini? Liwalo na liwe.
Hauna hata mtu yeyote ambaye kajitokeza kusema kwamba Sarafina jamani, pamoja na kuvaa kote Balenciaga kweli?
Liwalo na liwe. Tike mniache.
Mimi natamani kumjua shemeji yetu kwa Kajala ni nani baada ya HARMONIZE. Hicho ndio kitu ambacho pekee nataka nifahamu. Lakini pengine Kajala akafanya kama alivyofanya DC Jokate bana.
Hauna buku hapo?
Maana DC Jokate mpaka leo hatujamjua baba mtoto nani.
Hauna buku hapo?
Ya nini sasa?
Nataka nicheze mchezo mmoja hivi.
Wa nini?
Nataka nijishindie mipesa tu huko. Hauna buku hapo? I'm out yo.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. Kikubwa zaidi kuna kizungumzia ni hiki hapa cha Kajala kuweka wazi kwamba yupo tayari kwa sasa kuwa mama na anabidi amtafutie mdogo wake Bwana Paula. Ndio hivyo Bwana Kajala kupitia Instagram account yake ameweka wazi hilo. Drop comment yako hapa chini, unadhani baba wa mtoto atakuwa nani? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.